Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Iliyotengeneza goli kwa Simon Msuva kipindi cha pili. Kibwana Shomari anatoka, lakini pia Dickson Job anatoka, Mudathir Yahya, lakini pia Baka, pia yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, Metacha Mnata. Hao ni baadhi ya mashujaa waliotangulia kwenye safari ya kwanza shirikisho la kandanda la nchini Tanzania. Naweza kushuhudia namna ambavyo wanatoka, na kizuri tulichoambiwa, taarifa ambayo tumepewa ni kwamba huu utakuwa ni mkusanyiko wa raundi, watakuwa wanatoka kwenye mara tatu. Unaweza kushuhudia namna ambavyo Mudathir Yahya, lakini pia unaweza kuona namna ambavyo kitu kipi kinachoendelea. Nataka tusikie kitu kutoka kwa huyu ndo Baka sasa, mtu kazi, mtu nyundo, ambaye alifanya kazi yake vizuri sana katika dimba la uwanja kwenye mchezo wa jana. Hapa tunatoka
Lakini kumshukuru Mungu kwa kile nilichokifanya, kwa nitazidi kufanya maboresho.
bwana, huyu ndo Dickson Job ambaye alipiga pasi assist ikatupatia pointi tatu muhimu. Dickson Job wa Tanzania amefurahi kwa mchezo unaofuata sasa Jumanne, wategemeni wa Tanzania.
Kikubwa wategemea vizuri sisi kama wachezaji, mchezo uliopita tushausahau, tunaangalia katika mchezo unaokuja. Kikubwa ni kujiandaa vizuri katika mchezo huu na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Mama amenunua tiketi karibu 4,000 katoa kwa ajili ya Watanzania kujitokeza kuja kuwashangilia. Sasa deni lenu kwa Watanzania kwa mechi Jumanne, Dickson Job.
Kikubwa ni waombe Tanzania jitokeze kwa wingi kutupa support vijana wao. Tunaamini sisi kama wachezaji tutapata kwa 100% ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Dressing room ilikuwaje Misri kuelekea mchezo wa dhidi ya Uganda ambao kwa mara kadhaa wamekuwa wakituwezaweza sana? Dressing room kwa mnaongea nini wachezaji mkielekea kwenye mchezo ule dhidi ya Uganda?
Kikubwa ni kutiana hamasa na kujua nini tunaenda kufanya na kujua umuhimu wa pointi tatu za mchezo wa jana. Kwa kila mchezaji ambaye alipewa majukumu aliweza kufanya kazi na ndio kupata matokeo mazuri katika mchezo wa jana.
Umefanikiwa kutoa assist ya goli siku ya jana, lakini pia baadhi ya mitandao ya kijamii wamekuandika kama mchezaji bora wa mechi. Hii kwako umechukuliaje matokeo ya jana mchezo?
Ni kitu kizuri, lakini muhimu ni kuendelea kujiandaa na kujipanga kuangalia mchezo unaokuja kuweza kufanya vizuri zaidi ya ule wa jana uliopita.
Unawaambia nini Watanzania kwenye mchezo unaofuata na mnawaahidi nini, kwa sababu mko nafasi ya pili, mna alama 4 sasa?
Kikubwa wajitokeze kwa wingi kutupa support vijana wao. Tunaamini tutafanya vizuri kwa sababu tunahitaji kupata pointi tatu hizo za hapa nyumbani ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu AFCON katika mwaka unaokuja.
Nini siri ya Dickson Job? Umekuwa ukibadilisha nafasi kadhaa kwenye mchezo wa jana, umecheza nafasi ambayo sio unatumikia kwenye upande wa Young Africans. Nini siri ya mafanikio haya na umecheza vizuri?
Kikubwa ni juhudi na kusikiliza mwalimu anahitaji nini, kwa hiyo ni kufuata maelekezo na kutumia kipaji changu kuweza kupambana na kupambania nchi yangu, ndio hayo yote. Asante.
Dickson Job kitasa. Na bado tunataka nafasi ya kuzungumza na Baka sasa. Unaweza kuona namna ambavyo bado bwana huyu ndo mwamba mwenyewe Baka mwenyewe ambaye jana Waganda watu walisahau jina lake. Shughuli ni kubwa sana pamoja na mabeki wenzake na Nondo.